Mwanamume mmoja wa makamu alizua kioja katika mkutano wa CORD uliofanyika katika eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, baada ya kumshambulia kinara wa CORD Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvurya kwa kutumia bakora yake. Mwanamume huyo alijitosa uwanjani wakati viongozi hao walipokuwa wakicheza ngoma ya kitamaduni na kuwapiga mgongoni kwa kutumia bakora yake. Kitendo hicho kilizua taharuki huku walinzi wa viongozi hao wakilazimika kuingilia kati. Mary Kilobi na maelezo zaidi.
Kizaazaa kilizuka katika mkutano wa CORD eneo la Kinango, kaunti ya Kwale, wakati wa kupigia debe kura ya maamuzi baada ya mwanamume mmoja kumshambulia kiongozi wa CORD Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvurya kwa kutumia bakora. Mwanamume huyo alijitosa uwanjani wakati wawili hao walipokuwa wakijiburudisha kwa ngoma ya kitamaduni ya Sengenya na kuwacharaza kwa bakora migongoni. Tukio hili lilijiri kwa kasi mno kiasi cha kuwapata walinzi wa viongozi hao katika hali ya mshangao kwa sababu hawakulitarajia. Ingawa walinzi wa viongozi hao walitaka kumwadhibu mzee huyo, Gavana Mvurya aliingilia kati na kuagiza wamwachilie huru. Jamaa huyo kwa hofu walipoachiliwa alitifua kivumbi na kuwanyima wanahabari fursa ya kumhoji. Kiini cha jamaa huyu kutekeleza kitendo hicho hakijabainika, baadhi wakisema kuwa ana akili tahira na wengine wakiwa na kauli tofauti kuhusiana na kisanga hicho. Hata baada ya furaha yao kukatizwa kwa muda, Raila Odinga aliweza kuelezea wakazi wa Kwale umuhimu wa kura ya maamuzi.
Bilioni 15. Hii ni pesa yenu. Mnaona Ruto kila mara anatembea kila mahali, harambee. Harambee. Hapa milioni 1, pale milioni 1. Mwezi mmoja anatoa harambee milioni 40. Mshahara yake ni chini ya shilingi milioni 2. Hiyo pesa nyingine anatoa wapi? Si ni pesa yetu hii yenu hiyo?
Mary Kilobi, KTN Leo.